Ndugu. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela mwenyewe. Bwana we, bwana. Ndio. Bwana, kukupigia kwangu simu bwana, nilitaka nijue bwana, hawa watu vipi? Vipi tarehe 15 wanaingiza timu au ndo wamesusa? Mechi ipo. Aha, Almasi Kasongo kasema. Sasa kama Kasongo Almasi kasema, mimi nani? Mimi nani bwana wewe? Ahmed Ally. Ala? Wasipoleta sasa inakuwaje? Sheria tunaingia kwenye sheria 17 pale. Tunaitafuta hiyo inayohusisha hicho kipengele. Wewe bwana wewe bwana. Sio kusema hayo bwana. Ala? Bwana we. Vipi nani nini? Kapteni nani? Hey, vipi? Nyimbo naye akaachia singeli yake. Ataachia kabla mechi. Wewe bwana tunda mani wewe mwenyewe. Wewe bwana wewe, basi bwana ina shida bwana. Usimalize yote bwana. Usimalize yote bwana. Salimie tajiri hapo bwana Mungu anamsalimia bwana. Mwambie bwana Mwafi anakusalimia. Hey. Wewe bwana. Hey. Aha. Wana jipya ndugu, wana jipya hao. Hawana lolote hao ndugu yangu. Bwana usimalize bwana, tarehe 15 sio mbali ndugu yangu. Tutakaa pale pale. VIP wewe hapa, mimi hapa. Sasa leo ngoja nikamtambishie mtani. Hii dabi haina kipengele. Basi haya ndugu yangu, haya. Unacheza uchezi, unaleta timu leti. Ara! Ngoma iko pale pale. Almasi Kasongo kasema yeye nani? Sasa leo tani atakiwa na chama. Woohoo! Hey, kwako hey. Yeah!
Unakimbia unaenda wapi? Umeona hapa kuna mbuzi au kuna mzee mfupi? Subiri hapo hapo.
Jamani, Mungu wangu. Sio kwamba nakukimbia. Yaani mimi nilikuwa nataka niepushe shari, niepushe hasma, niepushe kuonekana naongea sana. Yaani hebu ashumu tu nisikukimbie. Unadhani nitaweza kukaa kimya nisizungumzie kuhusu zile bao 3-1? Yaani upigwe bao 3-1 Babati. Alafu hizo bao 3 utembee nazo mpaka Singida. Bao 3 uvuke nazo Dodoma, uje nazo Morogoro, Chalinze mpaka unafika Dar, hizo bao 3-1. Una hali gani? Ndio maana kwa wiki hii sitaki shari, nataka tupishane pishane tu. Kwa kweli umetuwazilisha. Na sio tu Babati sijui wapi. Ulipo na bao 3 tena Zenji na
Hapo hapo. Je, tarehe 15 unacheza uchezi?
mechi gani?
Hujui. Kwa Mkapa. Dabi.
Hatuchezi. Hatuchezi. Yaani kama kuna kitu haukijui, raundi hii dabi hatuchezi na nyie.
Nakwambia hivi mtacheza.
Tulikuwa tunawasubiri shirikisho, mkaamua mpigwe bao 3. Sawa, mmetukimbia. Ligi kuu tumeshamalizana, hatuchezi. Kipengele cha nini tena ndugu yangu?
Mtacheza kwa taarifa yenu.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Subiri nikupe uthibitisho tu wa mwisho. Namba ya Kamwe ipo.
Piga, mpigie.
Miongoni mwa mashabiki na wanachama halali wa klabu ya Young African, mimi nimo.
Mpigie. Mpigie huyo alikama.
Kamwe ananijua.
Mpigie.
Haya.
Hawa hapatikani, hawa hata salio huna.
Tulia. Si bado subiri.
Mbona hata haiti?
Ngoja inatumika. Yaani namba nyingine.
Weka.
Inaita.
Ngai.
Baba, Kamwe. Bana, nimekupigia simu mida hii ndugu yangu, peke yangu, kivyangu vyangu, Ally Kamwe. Ni kuhusu kipengele cha dabi. Wanasema tarehe 15 Yanga anacheza. Pakoje hapa ndugu yangu? We. Hatuchezi.
Oh.
We. Hatuchezi.
Ha.
Ndio.
Anakudanganya.
Kifua mbele.
Anakudanganya.
Sawa.
Hakuna shida, mimi nani nibishe ndugu yangu peke yangu kivyangu vyangu. Yanga hatuchezi ng'o.
Mnacheza. Ameshakata. Ameshakata.
Labda na baba yako.
Kakata.
Hatuchezi.
Mtacheza.
Hatuchezi.
Mnacheza. Piga huko. Mnacheza.
Huku hatuchezi sisi. Tarehe 15 hatuchezi. Hatuchezi. Hatuogopi. Na hatuogopi wachezaji wenu, mashabiki wenu, mpaka viongozi wenu. Kikubwa ni kule kuheshimiana. Lakini kama ingekuwa tunaweza kuzungumza lugha tukapitiliza maneno, tungeweza kusema nyinyi ni wachumba zetu.
Ah.
Kwa sababu ni kawaida yetu kuwapakua mara nne pa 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 pa. Bora hata kidogo Azam anaweza akasema ni mpinzani wetu, lakini nyinyi hamna upinzani wowote. Na kikubwa ambacho sisi wanayanga tunasikitika tunakizungumza ni kitu kimoja, ndugu yangu. Kwa nini ile siku mechi ambayo ilipangwa tarehe 8 timu hamjaleta? Au mlisi ni Novemba 5 kama ile ya goli 5?
Mtani usiongee sana. Mtani mimi nina fakti zote mpaka kuahirishwa kwa mechi.
Ndio.
Mtani mimi nimeleta timu. Unajua mgeni mwenyeji lazima apangwe siku moja kabla ya mchezo, alafu na muda kwenye wale sio wakodi kitambaa cheupe, sio wakodi wapi wale. Wamenitishia mimi, hamna kuingia. Shuka kwenye gari, mtembee kwa mguu. Utaratibu gani huo mtani? Utaratibu gani?
Ngoja sasa, swali kwenye swali. Na mimi nakuswalika.
Sawa.
Wewe unaposema mabausa, unaposema sio kague uwanja, ina maana ule uwanja wa Mkapa wewe haujui.
Pale haya mgeni anakuwa nani? Mwenyeji ni nani?
Sisi ndio wenyeji wa uwanja. Sawa. Na hii desturi ya kukagua uwanja ipo sawa, lakini mbona vilabu vingi havikagui? Hata kuna mechi ilichezwa pale Taifa pale. Nani Constantine sijui wale sijui na nyie wale hawakucheza uwanjani. Na wakacheza. Mmeenda wapi kule mkoani kule pia? Mpaka mkasema wao si mmeshtaki si mkuu wa mkoa si nini nini.
Pamba hiyo tulicheza, lakini pale sisi bwana, wewe mtani, mimi nakujua, kuna vitu ulitanguliza.
Mkacheza lakini. Kwa nini na Yanga?
Sema ukweli wako, kuna vitu ulitanguliza.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo sasa ndio sababu ilipotokea mchezo kutokuchezwa. Kilichofanya nyinyi hamjaingia uwanjani, sisi tukaambiwa mshuke mule. Ni ile basi. Kulikuwa kuna basi mule. Ile basi moja imejaa wazee wafupi fupi na mbuzi. Tena wazee kwenye ile gari hawaongei, mapengo ni takbir, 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 takbir.
Bwana we, bwana.
Tena sasa pale wenyewe wamesemaje wale wazee? Hapa tumejaribu kuzuia kadri ya uwezo. To hivi au kama logo 4 zipo, to tumezuia.
Aha.
Wasingezuia zilikuwa ni 8 siku ile.
Ila.
Na kikubwa mimi kimewatisha. Nyie majeraha walikuwa wengi. Kamara nje. Chemaloni nje. Sijui nani nje.
Mtani.
Mkaona mama, mkiangalia kule Yanga sasa. Ya Ukwasa alikuwa ni mgonjwa, kapona. Aziz Ki yupo, Pacome yupo, Dube, Kibwana, wote wale Diala. Mkona mama yangu.
Mtani.
Mzize.
Mtani. Wewe mtani, mimi nishai kukufunga na kitimu kikosi B kipindi akina Mkude wanachipukia, akina Ndemla washakupiga wewe wale. Sasa mimi nilikuwa sikuogopi, unaposema nakuogopa mimi sikuogopi. Sasa kama jeuri, wewe lete timu sasa hivi.
We.
Tuachane na makando kando ya tarehe 8, lete timu sasa hizo ninavyokunyosha. Najua unachoogopa wewe. Ki hayupo. Ndio unachoogopa. Lete timu.
Sasa kama unajiamini, kwa nini usingempiga Singida? Unifate kule.
Wewe kwa nini usinge mpiga Tabora nyumbani? Wewe unapigiwa mbele za mke wako, mbele ya mke wako una kando tena tatu, moja. Wewe mimi uchovu. Wale wamenibahatisha nimechoka. Finali nimetoka kuicheza pale Amaan Stadium. Umeona? Nimechoka, nimekuja nimemgonga yeye pale Mwenge pale, nimemgonga kamoja, nimemdona kwenye ligi. Sasa hivi tumepishana ka point kamoja. Lete timu uone kama sijachukua ubingwa.
Eti mwanaume anachoka jamani. Mwanaume anachokaje?
Mtoto na matusi huyu.
Mimi ndio maana nawaambieni nyie Simba.
Tatu na matusi mtani.
Amtani samahani, wanaume achoki, lakini mtani mimi naendelea kusema kwamba timu hatuleti kivyovyote. Hatuangalii TFF, hatuangalii bodi ya ligi. Kwa sababu haiwezekani mechi inaahirishwa dakika 10 mbele. Yaani hao TFF na nyinyi, yaani nyie mmekaa mmejiamulia kwamba hapa tutafungwa nyingi. Mkakodi mabouncer, mkawapeleka ili wawe mabouncer wa Yanga. Yanga ndio kwa sababu mabouncer wao kwamba jamani, anayefuata huyo ni bouncer wa Yanga, pigeni makofi. Mmekusikia wapi?
Hapo hapo mtani. Kwa nini watuzuie kama ni mabaunsa wetu? Na sisi tumeleta gari?
Uwanjani kuruhusiwi kwenda na mbuzi. Gari imejaa mbuzi na wazee.
Sasa wewe mbuzi hizi mbinu za kijeshi kwamba haya sasa mimi nimeleta mbuzi ndio. Mbona kila siku unacheza na Simba uogopi? Kwa nini uogope mbuzi?
Hatutaki imani za kichawi kwenye uwanja wa Mkapa.
Wewe ndo mshikirina mwenyewe, wewe mshirikina.
Tena nyie Simba kwa ulogi. Simba mna ulogi. Nyie mnakumbuka nyie mambo yenu kule?
Wapi?
Tuanze na Nelson Tabora wale. Mmeenda kuchomoa visindano. Ni imani gani zile? Si King Godson walikuwa nani wale?
Wa bwana wapi?
Mkaenda nje kule kwenye kimataifa kule mkawasha moto uwanjani kule Misri, Warabuni nakumbuka ilikuwa sijui wapi kule.
Kaizer Chiefs.
Kaiza huko, mkawasha moto huko.
Lakini sasa ile ilikuwa ni dua.
Uchawi huo. Dua ya kuwasha moto.
Imepigwa dua pale baba.
Matokeo yalikuwaje?
Ubaya ubwela. 1-0.
Tena kama hao wasemaji kenu, sisi hapa sasa hivi tumeshavaa ushetani. Tumevaa ushetani. Sisi ni watoto wa Mwampopo. Mwampopo. Mwamposa kawaponza.
Kwa hiyo sawa.
Mwamposa wenu. Mwamposa kawashinda hadi hao nani Singida. Mtani hatuchezi.
Sasa sawa mtani. Kwa hiyo unataka ukacheza na Ken Gold.
Hakuna shida. Yaani kikubwa sitaki ligi kuu.
Hauitaki ligi kuu.
Sio kwamba tunamuogopa Simba, lakini tunataka tuwaambie dunia kwamba Yanga ina msimamo. Yanga ni timu kubwa Afrika. Yanga ina msimamo.
Ina ukubwa gani kwenye top 5? Haipo Afrika. Ina ukubwa gani mtani? Unataka niongee vitu ambavyo kwamba sasa nionekane kama nahubiri. Una what is ukubwa? What is ukubwa? Ukubwa ni kitu cha kile ni kitu kile ambacho umekikuza kutoka kwenye 1 mpaka 3 au 5 au 10. Wewe hata kwenye top 5 haupo Afrika.
Basi mtani hapo kwenye ukubwa tupaache.
Eh? Umeona sasa?
Basi Yanga ni klabu inayofahamika sana Afrika. Tuje kwenye kufahamika. Tulizungumza sisi mpaka magoli.
Yale ya uongo, yale ya kupiga linagonga mwamba linarudi. Piga goli liende. Piga goli linagonga miamba unalichanganya goli. Yaani unapiga goli linagonga juu sijui. Hilo sio goli, unachanganya mpira utaingia wapi?
Basi tuje hapa hapa kwenye pointi yetu. Hatuchezi.
Antani sawa, unaweza kaendelea na majukumu ya kujenga taifa.
Haya mtani.
Okay.
Kiuhalisia, game ipo, mkubali mkatae, game ipo na mnacheza tarehe 15, mnapeleka timu.
Hatuchezi.
Hii?
We nani kwanza? We nani? Mbona umekuja?
Mimi nadukua za ndani, mimi nadukua za ndani, yani za pale pale TFF.
We nani wewe? Sema tarehe 15 haingii mtu uwanjani, hatuchezi.
Kwa sasa hivi nyinyi kinachowaogopesha kuleta timu ni nini?
Si tulileta timu mkazingua. Sasa hivi hatuchezi.
Nani alizingua? Kwa nini mtuzuie na mabaunsa wenu? Kwa nini mtuzuie na mabaunsa mlangoni?
Sasa nyinyi watoto mnaogopa mabausa, mngekuwa vibabe mngekuja, hatuchezi.
Si ndio mngeturuhusu tuingie na magari yetu?
Hatuchezi. Hebu muone mwanaume mzima kavaa hili.
Wewe unafanya nini?
Navaa kama mlivyoniona.
Mimi ukinichinja hapa tayari shwa mwekundu.
Kwa hiyo
Wewe tukikuchinja hapa unatoka nini?
yaani kijani kofi kabisa.
Kijani, umekula mboga za majani kama unatita kijani.
We bwabwaja, hatuchezi.
Aha, ukikaa kama maalizeti. Lakini kama alizeti.
Umemaliza?
Mnaleta timu amleti.
Tulete, umemaliza?
Mnaleta timu amleti. Kwa nini amleti?
Hatureti, toka.
Kwa sababu amemuuza yule marefti, wamemuuza. Ndio anaogopa. Aha, kumbe.
Umemaliza?
Sijamaliza. Mnaleta timu amleti.
Hatuleti, ondoka. Ondoka, hatuleti.
Natoka mtani, natoka mtani, natoka mtani, lakini mlete timu. Acheni uoga. Leta timu. Mmekuwa, leta timu.
Haya kati.
Hatuchezi.
Kati. Wamelala wanakolo mamakolo.
Wamelala, wamelala, oh, wamelala, wamelala, oh, makolo.
Makolo wamelala, wamelala, oh, wamelala wanakolo mamakolo.
Wamelala, wamelala, oh, wamelala, wanakoroma, makolo.
Wamtwini. Wamtwini wamelala, wamelala, oh, wamelala wanakolo hatuchezi.
Wamelala, wamelala, oh, wamelala, wamelala, oh, makolo.
Madesta wamelala, wamelala, oh, wamelala wanakolo. Ai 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 ai, hatuchezi. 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 Yaani tunapopiga Kigoma najisi kama mimi ndo Isa Mtwini, Isa Madesta au Kimboko mtu noma. Yaani na enjoy, hatuchezi. Eh bwana, hawa ni watani wetu. Hatuchezi ng'o.
Nyie ni washirikina, nyie ni wachawi, yaani nyie mna kila sifa mbaya, mnayo nyie. Yaani nyie hamwendi uwanjani. Nyie mnapewa daraja kubwa, sijui watu watatu kafu, sijui nini. Kafu wawapendelee, TFF wapendelee. Nyie nani? Hatuchezi ng'o, tuko tayari kwa
Chawi hadi uwanjani?
Hatuchezi. Kwisha bali yenu.
Waoga, oh, waoga, hey, waoga, oh, waoga, wewe, waoga, oh, waoga, wewe, waoga, oh, waoga, hey, waoga, oh, waoga, wewe, waoga, oh, waoga, hey, waoga, oh, waoga, hey, waoga, oh, waoga, waoga. Waoga, oh, waoga, hey, waoga, oh, waoga, waoga, oh, waoga.
Haya.